Sasa ndio huyu ameona wenzake wameingia kwenye maji, ndio sasa akaanza kulia. Mama yake akauliza hivi, mnalia nini? Akasema fulani wameshaingia kwenye maji. Ndio wazee wakaja akaingia kwenye maji wakatoa huyu baba na mwenye watoto.
Watoto hao waliofariki ni wa kike, mdogo ana miaka 7 na mwingine ana miaka 12, wote wa familia moja ambao walikuwa wanasoma shule ya msingi Ndaleta. Baba watoto hao ambaye naye alifika na kuanza kuopoa watoto hawa, naye anazungumzia mkasa huu.
Enepik inkera tiatua enkare.
Alivyosikia kwamba kuna watoto wamedumbukia kwenye kisima, alikimbia. Alivyofika pale akadumbukia kwenye kisima, akamtoa mtoto mmoja, alafu mzee Emmanuel Ngoipuro naye akaja akadumbukia akatoa mtoto wa pili.
Etoiwuoki atua enkare nelotu Manuel.
Mwingine tumelazimika kufika eneo ambalo watoto hawa wamepoteza maisha, ni kisima hicho ambacho kinaonekana hivi sasa, na zaidi tu ni kwamba wazee walioshuhudia na kuwaopoa miili hiyo ya marehemu tumelazimika kuwatafuta na hapa wanaeleza.
Wa kwanza tuliomkuta ni baba yake wa hao marehemu, naye alipoitwa watoto walikuwa watatu. Sasa wawili waliposama, mwenzao akasubiri, akaona kwamba mbona hawapandi, wakakimbia nyumbani kwenda kusema.
Walikuwa wanakuja kuosha mandoo. Baada ya kufagia sisi la mbuzi, wakawa sasa wanasema tunakwenda kuosha mandoo huku korongoni. Sasa hizo ndoo waliziacha mbali kule pamoja na viatu, wakawa sasa wamekuja kuja mpaka huko.
Kiongozi wa mila wa jamii ya Kiarusha kuhusiana na tukio hili anasema, huku mwenyekiti wa kijiji cha Ndaleta akieleza kinachoendelea hivi sasa.
Tumekuja kufanya kuomba kwamba mambo haya tuyapuuze haya visima, kwamba mambo haya yasiweze kuendelea, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anatusikia pia.
Hatua ya kwanza ni kuwaita polisi waje wathibitishe miili hiyo, lakini pia na madaktari. Baada ya hapo miili yote hiyo imeenda mochwari na sasa tunaendelea na maandalizi ya maziko ambayo itafanyika kesho.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Kiteto kuhusiana na tukio hili hapa naye anaeleza.
Kuna mmoja wa kike alikuwa na miaka kama 12 anaitwa Rehema, lakini kulikuwa na wa kiume anaitwa Mekilina wa miaka 7 hivi. Kwa hiyo wote walitumbukia kwenye lile dimbwi ambapo maji yalijaa. Kuna mvua za Kiteto hizo zimeanza kunyesha, maji yalijaa kwenye dimbwi, watoto walikuwa wanacheza. Inavyoonekana alianza kutumbukia mmoja, alafu mwingine akamfuata mwenzake.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Ndaleta wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.